Asante Ngina. Na Amiri Jeshi Mkuu wa tano wa taifa Rais William Ruto ameongoza sherehe za mashujaa leo na za kwanza za kitaifa chini ya utawala wake. Leila Mohamed ameipamba taarifa ya itifaki na mbwembwe za kijeshi alizoandaliwa Rais Ruto katika uga wa Uhuru hapa jijini Nairobi.
Ni lala salama ya bandi ya mseto ya Braso ya shule za starehe ikipitia pitia orodha ya nyimbo watakazo watumbuiza wa Kenya mbele ya rais wa taifa William Ruto saa chache kutoka sasa. Katikati ya uwanja, mabuti ya wanajeshi wa ulinzi yako tisti ardhini, kadhalika katika hali ya kupiga jaramba na kupasha misuli moto ili ajapo kulikagua gwaride lake la kwanza katika sherehe za kitaifa Rais Ruto kusiwe na mushkil wa aina yoyote. Wakati vikosi mbalimbali vya jeshi vikifanya maandalizi ya mwisho, Wakenya waliokuwa tayari uwanjani walijishebedua, midundo na mirindimo ikiwakosha nafsi kwa njia spesheli.
Unajua mimi nachunga watu usiku, mimi ni soja ile ya gate, lakini sasa juu wamesema hapa ni mashujaa, nimekuja kusupport mashujaa wenye unachunga pia nchi.
Mishale ya saa 5 hivi, jeshi la ulinzi KDF lilionyesha weledi wake uwanjani likisubiri maelezo kutoka kwa kamanda wao Luteni Kanali Gilbert Kinanga. Kwa mara ya pili chini ya muda wa miezi miwili, kikosi cha 21 cha jeshi la nchi kavu la Kenya kilipata fursa ya kuongoza gwaride. Bendera ya kikosi hicho cha 21 ikiwasilishwa na Luteni Amon Lepatong aliyekitia mikononi kikikiki, ikiashiria ushujaa wa Kenya wakisubiri muda wao kutoa heshima kwa Rais William Ruto.
Bunge la Taifa.
Muda si muda, mkuu wa jeshi Jenerali Robert Kibochi alifika kumkaribisha amiri jeshi mkuu, wawili hao juu ya gari maalum ya ulinzi aina ya Land Rover wazi. Baada ya wimbo wa taifa, Rais Ruto alikagua gwaride la heshima la wanajeshi 160. Baadaye vikosi vya wanajeshi, polisi, askari wa wanyamapori, wa huduma kwa vijana na wa kaunti ya Nairobi walipitia mbele ya rais kumheshimu na kumuonesha utayari wao wa taifa katika ulinzi.
Ali. Basi tuwape makofi mashujaa wetu pia siku hii ya leo.
Bandi la starehe ikiliiga bendi la wanajeshi kwa kuwachezea wana skauti midundo.
Na kukukaribisha na kuwakaribisha nyote katika jimbo la Nairobi kwa sherehe yako ya kwanza kama rais baada ya kuapishwa ya Mashujaa Day.
And I am humbled and grateful for the honor to be your leader.
Tayari rais amefanya mabadiliko katika idara ya upelelezi wa jinai DCI, huku madai ya mauaji ya kiholela yakitawala idara hiyo. Rais William Ruto amesema kwamba atavipa vitengo vya usalama uhuru wa kutekeleza majukumu yake, ila amewaonya kwamba kuna haja ya wao kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu na sheria inafuatwa wanapotekeleza kazi zao. Leila Mohamed, NTV, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.